Nani?
Jonas Gerard Mkude Nungu Nungu Master.
Kidogo
Kiboko ya Mamelodi yule.
Aliwafanya.
Ah, kocha wako amini. Jonas kumtegemea huyu. Leta maneno.
Safari kuelekea South Africa, mchezo wa marejeano ligi ya mabingwa barani Afrika.
Kwanza kwa nini mpo wachache?
Sasa sijui wengine hao wana tatizo gani? Sio umepitia
Safari ya kushinda hii mimi nakwambia. Ndio unaificha ficha kidogo. Ehe.
Safari ndo mnaelekea kuianza. Mchezo wa ligi ya mabingwa, kama management mmejipangaje kuelekea mchezo huo na ushindi upatikane, Young Africans kuandika historia nyingine kwenye kitabu chao?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu bwana, tumefika salama hapa na tunaendelea kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wenye safari njema, tufike pia salama Afrika Kusini. Alafu kutokea hapo sasa maandalizi yale ya mwisho mwisho kwenda kwenye huu mchezo wa robo fainali wa pili dhidi ya Mamelodi ukafanyike salama. Sisi tunaamini kabisa matumaini makubwa ambayo wako nayo mashabiki wetu, wanachama wetu hapa Tanzania na sehemu mbalimbali barani Afrika yanatakiwa yatimizwe kwa wachezaji wetu kumwaga jasho jingi kwenye pitch kuhakikisha tuna qualify kwenda hatua inayofuata. Inaweza kuonekana ngumu kwa watu ambao hawana timu nzuri, ila kwa sisi ambao tuna timu nzuri, tuna squad ambayo inaonyesha thamani yake kwenye pitch, haiwezi kuwa ngumu kumuondoa Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tunaamini sisi tunakwenda kuweka historia ya kucheza nusu fainali msimu huu wa Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Kuna timu ambayo haijiamini kufuzu nusu fainali.
Nimesema kama mtu huna timu nzuri, hauwezi kuweka matumaini ya kucheza nusu fainali kwa kupindua au kwa kushinda ugenini dhidi ya Mamelodi. Ukiwa na timu nzuri unaweza kuota, unaweza kuamini kwa jina. Wana Yanga ndio wanachokiamini. Wana Yanga wanaamini wachezaji wao, wanaamini technical staff yao, wanaamini uongozi wao. Maana yake tuna imani tunakwenda kupata matokeo mazuri dhidi ya Mamelodi kule kule kwao, pale pale kwenye ardhi yao.
Tumeona squad ambayo itasafiri, yuko Pacome, yupo Yao Kouassi, yupo Khalid Aucho.
Mmeona wote? Mmewaona wote?
Hali zao zikoje?
Basi. Si mmeshawaona wote? Si mmewaona wote? Twendeni tukacheze mechi.
Asilimia 50-50 ya Pacome inaendeleaje?
Twendeni tukacheze mechi. Wewe acha siasa. Twendeni tukacheze mechi. Si ushaona wote hapa? Na tumefanya hiki kimkakati kabisa. Wakati tunajua kwa tukatia kwenye app. Kama una 2000 huwezi kuona. Hata nyinyi safari mmeiona kwa sababu mna app nyinyi. Tumetia kule vitu vyote. Tukajua tu hawa tabia yao kusubiri kuanguka slope. Tuwaekee. Tungeweka ile lipa 2000 umuone Pacome kule. Kwa ushamuona. Basi twendeni South Africa.
Coach kasema kwamba Pacome na asilimia kubwa zaidi ya
Twendeni tukacheze mechi. Nyie tumewaambia hawa Mamelodi walichokiona kwa Mkapa ni 30% tu ya uwezo wa Yanga. 100% wataikuta kwao. Kwa hiyo tulieni, msiwe na wasiwasi.
Salamu watumie. Lakini tumeona mmekuwa mkisafiri kama kikawaida, hamjabeba vitu vingi kama wao walivyokuwa wamekuja Tanzania. Imani yenu kuelekea kule,
Sisi advance timu yetu imeshatangulia South Africa, ina kama siku 6 sasa zipo kule. Yaani timu yetu ya awali. Sasa una haja ya vitu vingi, sisi kule tayari timu yetu ipo, tunajua tunafikia wapi, washaandaa kila kitu. Watu wetu zaidi ya watu 10 wapo kule siku 6 7 zilizopita huko kwa ajili ya mchezo huu. Kwa hiyo hatuna wasiwasi ndugu yangu.
mashabiki unawaambia nini?
Watu endelee kutuombea dua inshallah. Sisi hatuendi kufanya utalii kule. Tunakwenda kumtoa Mamelodi Sundowns. Na ndio maadhimio tuliyokuwa nayo hayo. Wote tunataka tukamtoe yule bwana, tukamtoe huyu ambaye nyie wote mnamuona kama ndio Brazil wa Afrika. Tunataka tukamnyooshe pale pale kwake.
Si ndio jina lake, lakini
Mimi nimewaambia baada ya msiba wa Nelson Mandela, msiba mwingine mkubwa South Africa utakuwa Ijumaa. Watalia sana wale watu Ijumaa.
Young Africans akimbamiza kwake.